Vipi, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Ekap TV. Hii ni iaa Got Talent episode ya 6, episode ya kwanza kwa wadada. Leo nipo na wadada baadhi hapa, mtawaona. Usisahau kusubscribe, kulike, uta comment baada ya video hii. Pia kwa udhamini mkubwa sana wa iaa Next Level. Tukiongelea iaa Next Level tunaongelea vitu vingi sana. Karibu sana iaa. Haya, tukija sasa kwa nyie wadada mmesema kwamba mna vipaji, si ndio?
Yeah.
Tukiangalia asilimia kubwa kwamba tuna wasanii, pia tuna madansa ambao wanaingiza hela kupitia vipaji vyao.
Yeah.
Nikianza na Ana.
Yes.
Ya kipaji chako kimekugaia kitu gani?
Kusema kweli, mimi kimenipa umaarufu.
Yeah.
Yes. Na chengine pia salary, tunaelewa hivyo, japo sio nyingi sana, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye matamasha, kwenye mashughuli, tunaelewa hivyo.
Yeah. So yani kwa mfano kama kuna kitu kinaitwa Bongo Star Search, ulishawahi kwenda kushiriki au kuna watu ambao wanakuhamasisha nenda kashiriki?
Kwa kweli sijawahi. Watu wananihamasisha sana, but bado sijapata nafasi.
Bado hujapata nafasi. Sawa, tukihamia sasa kwa sister mwingine. Tukiangalia kwamba wewe umesema ni dancer. Tukiangalia mimi kwa mwaka 2016 niliperform dance 100 100. Sasa kwa sababu gani nakwambia hivi? Kwa sababu kwa madansa wengi huwaga tunaangaliaga sana uchumi, si ndio? Tuna dance sana sana kwenye masherehe, kwenye baza, tafrija zinazotokea. Sasa ni sehemu gani ambayo wewe umeweza kudance na ikakuingizia kipato chochote?
Sana sana yani let's say ni graduations and parties.
Yeah.
Yes, I used to perform it. Na tuna get salaries na tunajulikana pia hivyo.
Nice. Ni unaweza ukatajia ni amount gani kubwa ambayo uliipata huwezi ukaisahau, yani kwamba
Yani kwa amount ambayo nilipata it's like 500,000, yani ndo nilipata kubwa ya.
500,000. Nice. Hongera sana.
Asante.
Nikija kwako tena wewe dansa, maana leo tunaongea huyu msanii kwanza tumwache pembeni, tuendelee madansa.
Yeah.
Tukija kwa wewe dansa, kwamba kwa wewe dansa kama dansa, ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya hujawahi kukisahau?
Mm. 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 Kwa mimi yani I used to perform well and to teach others.
Yeah.
Ndo kitu ambacho siwezi kisahau. And ni kitu ambacho nakipenda pia. Najifunza hivyo na watu pia wana be talented.
Nice. Na tukija kwa msanii sasa Zuchu. Tuje kwa Zuchu.
Yes.
Zuchu, kwa umetuambia kwamba wewe unaweza kuimba. Kwanza unaweza ukaniambia hapa kidogo? Kwa sababu tusije tukasema tu afu watu wakusikie bwana Zuchu kweli anaimba.
Yeah, I can. Unajua.
Ah, kweli limefanyaje hapo? Hebu tugee ladha kidogo, kama ni singeli, kama ni bongo flava.
Ui. Yeah. Hausukumi damu moyo, unasukuma upendo. Niko mahaba ni mambo sawa sawa, inatosha.
Hongera sana. Yaani sisi tulivyokuwaga form 4 kipindi kile, unajua madogo janja nini, ambao tunaongelea hata certificate waliokuja juzi. Ile ulikuwa ukikaa na unaongea na mtoto hivi, ukimwambia bwana niimbie, the way ulivyokuwa unaimba serious, yani ni ile umenikumbusha mbali sana.
Yes.
Hongera.
Asante.
Yeah. Sasa na wewe nikirudi kidogo, ni kitu gani ambacho kiliwahi kutokea huwezi ukakisahau?
Kwa mimi ilikuwa kama ni 2018 hivi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kama ni sherehe ya harusi ambayo tulipanda jukwaani, nikaperform vizuri, watu walinisifia sana.
Ndio.
Kwamba wewe unafaa kufika mbali. Unafaa kufika mbali, yes.
Sawa sawa.
Yeah, kwa yani hicho kitu kimenihamasisha na siwezi kukisahau, zile sifa za watu, nikanifanya mpaka nikajulikana, yeah, hivyo.
Sasa nikija nikiachana na dansa, mimi pia ni msanii naimba.
Yeah.
Mwaka 2020 Freshers niliperform. Nikiangalia kwamba kwa sababu nini niliperform, tulihitajika marappers, ndio? Sasa pale tulipohitajika marappers sikuona kwamba watoto wa kike walipanda. Je, unaweza kuniambia kwamba nyie katika wasanii wa kike huwaga rappers wanakuwa wachache kama kina Chemical au ni kitu gani?
Yeah, kwa mimi naona kwamba uhamasishaji pia mna ule uhamasishaji, pia watu wenyewe pia hawako na ule utayari.
Ndio.
Yes. Hawako na ule utayari, alafu pia unajua kwa kila kitu ambacho unakifanya unatakiwa uwe na self confidence, unaelewa?
Yeah.
Yes, watu wengine wanakuwa hawana confidence. Utakuwa ujiamini kwanza na ujue kitu gani ambacho unafanya, be aware, unaelewa? Yeah, hivyo.
Sawa sawa. Basi na pia unawashauri nini kwa ambao wanaandaa freshers wasiangalie, wasibezi kwenye upande mmoja, kwa sababu ile siku ilitokea ni kama bahati ya wasibezi kwenye upande mmoja au ni vipi? Nakupa chance hii kuwafikishia ujumbe mawaziri ambao wanaandaa freshers.
Kwa mimi nilikuwa ninaomba wafanye haki sawa kwa wote.
Yeah.
Yes, I mean girls and boys tuweze kuperform vizuri, na mimi na kwamba sisi tunaweza. Yes, tunaweza na yani tunaweza tukafika mbali sana. Kwa hiyo wanaweza kuwa watupe support, tunahitaji support zao.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Sawa sawa. Ikija kwa dansa, tumeona kwamba ni baadhi ya sehemu nyingi kwenye hapa mambo ya michezo tumebase kwenye michezo ya nje tunasema.
Yes.
Ya juzi ndio tulikuwa tuna mchezo wa ndani ambao ni mmoja, ilikuwa ni mambo ya fashion, ndio?
Yes.
Ambao kulikuwa kuna Mr and Mrs IAA walipatikana.
Yes.
But tukija kuangalia kwamba mpaka sasa hivi hakuna mwendelezo wa madancers, pia hakuna mashindano ya madancers. Kwa hiyo unaweza ukaliongeleaje kwamba mpo wachache au hamjatafutana kujua au haije kwa sababu haijawekwa officially?
Yaani kwa mimi ninavyoona ni kwamba ni ile ya mtu kujikubali kwamba na dansi natakiwa nijulikane hivyo, yani ni mtu yeye mwenyewe kujikubali. Alafu cha pili ni mtu anahofia, yani sijui mtu fulani atanionaje.
Ndio, ndio. Yeah.
Yani if kama una talent unatakiwa ukitumia kipaji chako, maybe kitakusaidia kujulikana kwa watu mbalimbali.
Okay.
Na pia kingine naona ni ile maybe kuwapa chance watu wa kike, sana sana boys ndo wanaonekana, lakini girls ni kwamba ni ile mtu kuwapa chance ya wao kudance, kujifunza hivyo inakuwa ni hamna kabisa.
Yeah. Sasa ni naweza nikakuuliza swali la kizushi, ni aina gani ya dancing ambayo unafanya?
Like
African dancing, pop up, break, African.
African, yes.
Ni katika hiyo African sasa ni zile tunaongelea labda kwa mfano kama mapiano au traditional.
Pianos, yeah, yes,
Ama piano na hizi nyingine, si ndio? Vizuri sana. Tukija je, kuna nyimbo ambayo ulishawahi kuidance labda kwenye video?
yes.
Ipi?
Gimme for Diamond, yeah.
Gimme. Yeah, nice. Hapa tukija msanii, kuna nyimbo yote ambayo ushawahi kuifanyia cover?
Yeah.
Ipi? Za Zuchu tu.
Yeah.
Sawa.
Yeah, Zuchu.
Tukija tukiachana na upande mwingine, nyie kama kamati ya Diploma 1 nimesikia kwamba mna bonanza yenu mnayoanzisha. Je, mnawakaribishaje watu na mmeiwekaje? Mnaweza mkawaambia sasa ni chance yenu nyie kuwatangazia watu wakaribie.
Yeah. Mimi kwa upande wangu kama msemaji wa diploma for football, kwa kweli nilikuwa ninawapa kwanza hope kwamba tumejiandaa, cha kwanza tuko fit, yani watarajie mazuri.
Yeah. Yeah.
Chengine tupo tunawakaribisha ile siku ya Jumapili, tunaomba msikose, kutatokea mambo mazuri zaidi hata ya nyuma, kwa kuwa tuna good management, tuko aware na tuko tayari.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo nakaribishwa.
Hapo.
Kwa mimi upande wangu mimi kama msemaji nilikuwa na yani nyie kama watazamaji, kwa sisi ODFB tumejiandaa vyema, na sio ODFB pia, yani kozi zote za diploma 1 tumejiandaa vyema sana.
Ndio.
So mnaomba yani tunawakaribisha sana hiyo siku ya Jumapili. Kuna vitu vingi sana vizuri mno mtakapokuja kuviona. So you are welcome.
Yeah, asante sana. Na nikija tukiongea hapa kama ni management ya Diploma 1 mlivyosikia, si ndio?
Yeah.
Haya, tukija tukirudi nyuma kidogo, tunaona ni finali mbili ambao ni Freshers na Bulls Cup mmezipoteza. Je, mnaweza mkaniambia chanzo kikubwa ni nini kama management?
First, hapo nyuma hatukuwa na good management ya ni tofauti na sasa. Chengine hata yani ule ushirikiano baina ya wachezaji na viongozi, yes, I mean management haukuwa mzuri sana, na hata ushirikiano kati ya hao wachezaji kwa wachezaji wenyewe haukuwepo mzuri sana.
Basi nyie kama management mnaweza, ili swali naomba limwangukie dada. Nyie kama management mnaweza mkawaahidi nini wachezaji kwamba sasa hivi wakishinda, kwa sababu tunasikia ni soon Freshers inaanza. Sasa je, wakiwaletea kombe mnawaahidi zawadi gani mkiachana na ile ya Freshers, nyie kama management?
Sisi kama management tunaahidi, ni siwezi sema ni zawadi gani, lakini it's a surprise.
Ndio.
Yaani za surprise haiwezi kuwa ikawekwa hadharani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana tumeandalia, kwa hiyo wakapambane na pia watuletee kombe, tutalichukua. Yeah.
Sawa sawa. Je, ni kwa wachezaji gani ambao wewe sasa unaweza ukanitajia labda wawili ambao unawapenda sana?
Yeah, yani mimi wachezaji ambao nawapenda sana, wa kwanza ni Matata, wa pili nampenda Andrew.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa hapo.
Yeah, kwa mimi Clemens, kuna kikosi kazi Abasi, yes, na Karimu.
Sawa sawa, vizuri.
Yeah.
Tukija tukiangalia kwamba kwa tetesi inavyosemekana kwamba watu wanaenda Shimvuta, si ndio? Ni kesho ndo wanaondoka, sio tetesi, ila tetesi ambayo sasa hivi inatamba ni kwamba freshers inaweza ikawa soon as possible, watu wakiwa Shimvuta.
Yeah.
Sasa kwa watu hao ulionitajia ni baadhi ambao wanaenda Shimvuta, si ndio? Je, kikosi chako unaona kama vile kitakuwa kimeharibika au bado kipo strong?
Kwa mimi ninavyoona kikosi kitakuwa bado hakijaharibika kwa sababu tuna nguvu kazi ya kutosha na pia wamejiandaa vyema.
Ndio.
So, yeah, kikosi ni kipana kwa kweli.
Na kikosi kipana
Yeah.
Tuna watu.
na watu. Sawa, isije ikawa ya Manara ile mna watu then ndio mnatuhakikishia kabisa ushindi.
Hapana. Yeah. Tuko vizuri.
Yeah, so kwa sababu mmesema management, tunaamini kwamba management ikiwa nzuri hata timu inakuwa nzuri. Na kwa sasa hivi tumeona wachezaji wapya wamefika ambao wameingia diploma 1. Sasa unaweza ukaniambia kwamba na wao mmewachujaje kwamba kujua these are the best au sio?
Kama tulivyosema kwamba siku ya Jumapili tuna jambo letu.
Ndio. Ni jambo lenu.
Ya katika hiyo issue ambayo umeiongelea tutaifanya hapo, yani kuangalia watu vizuri.
Jumapili.
Yes.
Basi vizuri sana. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili ni siri yenu nyewe wenyewe yawe.
Yes. Ni siri yetu.
Ni siri yetu.
Yes.
Basi vizuri. Naona mmeongea wote kabisa kwa pamoja.
Ni siri yetu, yes.
Vizuri sana.
Yeah.
Safi sana. Asante sana jamani. Mimi nilikuwa na wadada. Kingine nawakumbusha tupo IAA Next Level. Usisahau sana. Karibuni sana. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Gameplex, IAA Next Level, pia bila kumsahau nyuma ya kamera ni 3D. Mimi ni Kapa 490. Asante sana na kipindi chetu na iaa Got Talent episode ya 6, episode ya kwanza kwa wanawake. Mimi ni Kapa 490. Karibu sana. Vizuri. Pia kwa nyie ambao wachezaji ambao mnaweza, wewe unaweza kunitajia wachezaji wawili ambao unawakubali sana wakiwa uwanjani.
First mimi namkubali Matata.
Matata.
Yes, Matata na pia namkubali Chris Andrew pia namkubali.
Ndiyo. Andrew. Mwingine?
Yeah, mimi nampenda sana, namkubali sana.
Aje ni kwa